Yaani nikwambie tu, si kila binadamu ana kabati. Jezi ya Simba ndiyo nguo yenye thamani kuliko nguo zote ambazo mwanadamu amezijaza kwenye kabati lake. Nakwambia jezi ya safari hii ukiivaa, ukabahatika ukaivaa, hasa wale watu wa mwanzoni mwanzoni, mambo yako mengi yanakunyookea. Nakwambia
Mmeifanya nini?
ni jezi iliyobarikiwa, ni jezi ya standard ya kiwango cha hali ya juu. Kwa mara ya kwanza wanasimba tunavaa jezi ya Diadora International Brand, brandi ambayo imewavalisha wakina Del Piero, brandi ambayo imewavisha wakina Francisco Totti, brandi ambayo wamevaa watu wazito na watu wakubwa duniani. Simba tunakwenda kuvaa hiyo brandi. Hiyo jezi siyo ya kawaida ndugu yangu. Hiyo jezi kwa mfano, labda tu nikupe kitu ambacho jezi yetu inaweza ikafanya. Unaweza ukavaa hiyo jezi yetu, yani ukivaa hiyo jezi yetu ukakimbia kutoka Kibaha mpaka Kivule,
Kibaha mpaka Kivule.
kwanza hauchoki
Kwa ajili ya jezi hiyo?
jezi, lakini pia jasho linalotoka ile jezi inafyonza, alafu ndani yake ina uturi, unakuwa unasikika harufu nzuri.
Kwa ukivaa inaja kupuliza perfume.
Usipulize perfume yako 15,000 kwenye jezi yetu sisi ya 45,000. Wewe vaa tu hiyo jezi utanukia vizuri.
Automatic.
Sisi tunavishwa na Diadora mama. Ni jezi ambayo kwa mfano mambo yamekuzonga, mambo ni magumu kweli kweli, umekataliwa huku na mchumba, sijui umenelewe, una madeni, sijui kodi hujalipwa, hujalipa, sijui hujafanyaje. Ukivaa ile jezi inakupa comfort. Mama, jezi tunayo mwaka huu. Sasa jezi tunayo na timu tunayo. Umeona huo uwiano hapo? Jezi tunayo na timu tunayo. Mambo yanayofanyika huko Misri ndugu yangu ni ya kiwango cha hali ya kutisha mno.